Sana mnajua na siku ya kuzaliwa ni siku moja tu. Umeona eh?
Kaka manager.
Kwa hiyo kuna sometime pia hustle zikiwepo sana, kuna mtu anasema na leo umezaliwa siku yako nini, let's do something.
Okay.
Kwa mimi sijui ni nini tunafanya mpaka sasa hivi, ngoja tuone tutakuelekea ni wapi na kuna nini.
Okay.
Usishangae tunakuja kushoot video huwezi jua.
Yep, kabisa.
Usishangae tuna collab na wasanii kadhaa huwezi jua.
Last time tulifanya birthday party ya Nandy pia mwaka uliopita, nasema yes kwake pale.
Kwake pale.
Na sasa tunafanya nyingine Moko. Tuambie, tofauti ni kubwa sana kwenye kazi yake, hatua kubwa amepiga sana.
Sana.
Nini ambacho wewe ukutegemea mtakifikia mpaka mnafika birthday ya leo?
Mimi mara nyingi sana Mwenyezi Mungu namweka sana mbele, alafu na watu pia wanaonizunguka wote tunasapotiana kama nyinyi hivi mnavyonisupport hivi. Kwa mwisho wa siku unaposemaga ni kwamba kuna vitu ambavyo sitarajii, lakini Mwenyezi Mungu anakuonyesha ishara kwamba inabidi utarajie. Huu ni mwaka mwingine ambao anaongeza Nandy. Toka naanza mpaka sasa hivi kuna utofauti pia nauona. Kama nilikuwa na vitu ambavyo nilikuwa nafanya kwa 60%, sasa hivi nimepiga 80%. Kama ni 80 sasa hivi ni 100. Kidogo ugumu upo, pambana, unajua mtu anavyozidi kuwa mkubwa kuna vitu pia vinakuwa. Hebu tuone tukaangalie kinachoendelea ni nini huko.
Moko, sikia, before tujamaliza, I think kama manager kuna zawadi special ambayo pia maybe labda Nandy umemwandalia kama surprise. Labda mtu tudokezee Nandy hawezi kuona.
Hiyo ni ngumu sana kukwambia, lakini zawadi yangu mimi siku zote ni kuhakikisha mimi na hustle kwa ajili yake. Ni zawadi moja tosha tu.
Okay.
Yaani mpaka sasa hivi anakuja Zanzibar, yani kwamba ni zawadi, yani hustle zangu zinatosha kuwa zawadi, lakini na zawadi yake ambayo siwezi kuizungumza ni zawadi gani.
Kama twende tukapumzike kwanza, baadaye tuonane.
Ladies and gentlemen, it's a birthday party. Ladies and gentlemen,
Haya.
Ndugu MC. Ndugu MC.
ladies and gentlemen, welcome to the party. Jamani, hii ni birthday ya mwanadada Nandy, lakini huyu ni mama yake kabisa mzazi ambaye amezaliwa naye siku hii moja. Siku hii moja. Kwa hiyo wote wamezaliwa siku ya leo, na maana huyu alijitolea maisha yake kwa ajili ya huyu hapa. Kwa hiyo naomba makofi kwa mama kidogo. Kama ilivyo ada, tuko hapa sehemu nzuri kabisa. Kwa Kiingereza inaitwa Malaika. Inaitwa? Okay, sawa. Sasa taomba Nandy na mama yake kwanza walishane keki kwa sababu ndio birthday zao pia. Baada ya hapo Nandy ataendelea na utaratibu wa kumlisha keki kila mmoja atakayekuwa anamuita hapa. Keki iishe vizuri, twende kwenye buffet pale. Yule ni baba yake Nandy. Sogea mzee wangu. Huyu hapo unapoona ni baba yake Nandy kabisa. Kwa hiyo ni familia, hapa ipo familia. Lakini ningemwomba pia dada yake Nandy angesogea hapa karibu, dada yake Nandy. Lakini dada yake Nandy akisogea hapa. Kwa hiyo naomba dada yake Nandy pia aje hapa. No, njoo Naomi, njoo kusimama hapa pamoja na familia hapa kwa ajili ya kukata keki. Nandy, tunaomba umlishe keki mama yako kwa heshima kabisa na taadhima. Tuone nini. Miezi 9 tumboni. Wamezidiana miaka tu lakini siku moja. Namwomba Nandy pia mama mlishe Nandy keki. Tuko na wazungu wengi sana hapa. Kwa hiyo tunaelewa.
Mama namlisha keki mtoto. Basi mama pamoja na Nandy tunaomba mlishe keki baba kwa sababu ndo kiungo mchezaji kabisa kwenye familia hii. Basi Naomi utasogea ulishwe keki na dada yako pamoja na mama ambao utawakilisha wengine wote ambao ni ndugu zako walioko Kenya na Uganda. Huyu mdogo wao kabisa wa mwisho kabisa ana elimu ya juu. Nitakacho.